Hivyo umechanganyikiwa, si ndio? Utakuwa lini? Yaani unasema unakuja kumulizia wifi yako hapa sebleni. Ikiwa unatambua kuwa hutaki kuvaa hivyo, unavaje kanga wakati unaona nipo hapa sebleni? Ina maana ningeona wageni je? Hebu toka hapa bwana. Shame on you. Maliza. Njoo. Hiyo tabia umeanza lini? Yaani unakuta watu wapo sebuleni, wametulia. Wewe unapita tu bila hata kusalimia. Umekuwa?
Mbona umefika mbali sana? Mimi nimewakuta hapa mnapigizana kelele. Sijaelewa kuna ugomvi gani. Afu kichanganya na mambo yangu mengi kichwani yananivuruga akili.
Okay, fine, sikiliza. Nimepata dharura mara moja. Naelekea Morogoro. Shangazi yetu anaumwa sana na amelazwa. Kwa hiyo inabidi nifike kule kwa ajili ya kurekebisha mambo. Sasa humu ndani tupo wanaume wawili. Inabidi usimamie familia kama mwanaume. Sawa? Hizo biashara za kutoka toka nje, mara unaenda unalala huko, hizo biashara sizitaki, sawa? Unatakiwa ukae hapa usimamie familia kama mwanaume. Sijui tunaelewana?
Okay, sawa. Haina shida. Basi ukifika utatupigia simu ili kutujulisha shangazi anaendeleaje.
No.
Mimi naenda kulala hivi, maana nimechoka sana.
Game of love now. Hii ni game of love now.
Haya sasa. Umeshapata ulichokuwa unakitaka. Ninakuomba ufute picha pamoja na hizo video. Na hili jambo liishie hapo.
Oh, nimeenjoy sana. Yaani sikutegemea kama kaka mtu utakuwa mtamu kiasi hiki. Vipi kama ungekuwa ni wewe? Ungeweza kuniacha? Kwa mapenzi matamu yenye ladha tofauti tofauti. Afu nahitaji uwe wa kwangu peke yangu.
Hivi wewe unakielewa unachokizungumza? Yaani usitegemee kama nitarudia tena huu upuuzi. Mimi na wewe ndo basi.
Unaita huu ni upuuzi? Vipi kulala na mdogo wako? Tunauita ni nini? Hebu acha kujitoa ufahamu. Kumbuka nina video zako. Nina ushahidi kwenye flash pamoja na kwenye simu. Yaani ushahidi mmoja natembea nao na mwingine nimeuficha. Sasa ujichanganye.
Hivi wewe unaona hii ni siri? Watakuja kujua mimi natembea na wewe. Alafu mdogo wangu ataanza kunidharau, itakuwa ni aibu kwangu. Eh? Hivi wewe uelewi?
Na kuanzia leo hakuna kwenda kwako.
Tutakuwa tunalala hapa kwa muda wa wiki moja, na baada ya hapo nitafuta hivyo video. Lakini ukikaidi, basi jioni ya leo hakikisha unakuwa na bando la kutosha sana, kwa sababu naweza nikaachia episode ya kwanza. Hivyo hakikisha unaenda kutafuta sababu ili baadaye tuje tuenjoy mapenzi yetu.
Sio bure wewe. Umerogwa.
Baadaye nakuhitaji sana. Pia kumbuka nakupenda.
Kweli.
Ee Mungu wangu.
Shoga yangu, kuna wakaka wanajua mapenzi wewe. Yule mkaka kanichanganya mwenzio mpaka nimedata na ninampenda, nampenda kiukweli ukweli mama.
Yupi huyo? Shoga yangu na wewe acha kudatika na vijana tu sasa hivi na wewe.
We ndo nakwambia yule mkaka ni anajua mwenzio aliponishika kiuno na kunitekenya. Nilegea mwili wote mwenzio hoi. Nikadata. Sikwambia alivyoninyonya shingo mwenzio. Si ndo nikalegea hoi tabani. Hata sielewi. Na hapa nilipo sasa sitamani hata kwenda chuo kwa ajili yake, kwa jinsi ninavyompenda huyo mkaka. Na kingine, mimi nataka nimpangie chumba, kwa maana aliniambia anakaa kwa kakake ili tuwe huru. Wacha nimpangie mwenzio.
Wewe. Nani huyo shoga yangu? Mapema yote hii unataka kumpangia nyumba? Shoga yangu sikushauri. Sikushauri hata kidogo. Au umerogwa wewe? Umepewa kidawa gani au amekushika wapi huyo kaka huyo? Umesema anaitwa nani?
Shoga yangu sasa kwenye kurogwa, na nimerogwa, nimerogeka, na mganga wake ni fundi na amejua kuniroga.
Haswa? Sio alikushika wapi dada?
We.
Sio alikushika wapi shoga yangu huyo kaka huyo?
Ni amenishika, amejua kunishika shogile.
Sina.
Shoga yangu, unadhani mkutana na wanaume wewe? Hujawahi kutana na wanaume kama Manizo. Nipo tayari kuacha chuo kwa ajili yake. Alafu kwanza subiri nimpigie simu. Hello baby. Baby nimekumisi. Wow baby, nafurahi kusikia hivyo kama umenimisi. Da. Umesema? Wow, kuna staili nyingine umegundua ya kunipa? Hapo ndo ninapopendaga babangu. Hapo nimefurahi kusikia hizo staili. We. Naomba leo tuonane, fanya mapema tuonane leo ili ni enjoy vitu vyangu. Si unajua tena. Okay basi sawa, tutaonana baby.
Lakshi, Idi Amini dada, ukiendelea kulikalia kimya hili swala, basi utakuwa rafiki mkubwa sana na si adui.
Kwani tukiwa maadui kitatokea nini? Na usijisaulishe, mimi na wewe ni maadui wakubwa.
Hilo swala la kumsaidia Vaito ishia hapo hapo. Kingine, usikumbushe uadui wetu wa nyuma. Kwa sasa nahitaji kuwa rafiki yako, tena rafiki mzuri sana.
Siwezi kuacha hilo, naendelea nilipoishia na sikuogopi. Hilo weka akilini mwako. Basi nadhani unaelewa. Mimi ndiye Laksh Idi Amin Dada.
Umesahau kifo cha mpenzi wako Karume na dada yako Gladi. Mimi ndo nilihusika. Na niliwaua kwa sababu hao ndo walikuwa wakinipinga sana kwenye mambo yangu. Sasa wewe siku zako zinahesabika.
Yaani mmeanza familia ipoi. Yaani kila siku hili hili hili. Jamani, mnatutoa tu kwenye usingizi. Kuna jipya gani sasa?
Humu ndani tumebaki sisi tu. Kaka yenu ameshaondoka tayari na anakaa wiki moja kisha anarudi. Sasa Manizo, simamia familia kama mwanaume.
Yaani dada aache wanawake zake huko nje eti akae hapa anasimamia familia kweli? Wakati unamjua kabisa huyu mzururaji. Akikaa hapa nyumbani, yani ikifika nusu saa kwangu mimi ni ajabu kabisa.
Nevis wanitafuta. Mshaniharibia mudi kwanza. Yaani mmemtoa kwenye mfumo wanangu.
We Shem. Shem. Nevis, nini sasa mnachokifanya? Hayo si mambo yenu private.
Hapa dada nikwambia hakuna siri hapa. Kwa mimi sioni hata haja ya kusema eti tukaongelee private.
Wifi yangu, mbona wewe kama upo pamoja na sisi?
Jamani, mimi niache kabisa, maana nikiongea mtaona naongea sana, na nyinyi wenyewe mnavyoviongea hapa hata siwaelewi. Mimi niache tu.
Ila Benatoto na Manizo mna mambo ya kitoto.
Magubi ya kina wifi tena.
Moyo wangu umechagua wewe, siwezi kubadili njia. Kila nikikuona baby, najikuta ndani ya dunia mpya. Tumi meri zindagi ho, nuru yangu kila saa. Mapenzi yako yamenifanya nisahau huzuni za jana. Usiku nikikufikiria, moyo wangu hupiga slow. Dil mera tumse pyar karta, baby don't let me go.
Mikono yako ni salama, macho yako ni nyota juu. Katika game of love nao ni wetu ninayetaka kuwa nawe.
Game of love now, baby njoo karibu. Tum hi ho meri jaan, nakupenda bila sababu.
Game of love now, moyo wangu ni wako. Dil se dil mila hai, sitaacha mkono wako.
Kimerangerizi nuyagi kila saa. Mapenzi yako yamenifanya nisahau huzuni za jana. Usiku nikikufikiria, moyo wangu hupiga slow. Dil mera tumse pyar karta, baby don't let me go.
Ndani yako ni salama, macho yako ni nyota juu. Katika game of love nao ni wewe tu ninayetaka kuwa nawe.
Shem, karibu tule kuku pamoja. Sasa sijui utaanza na kipapatio au utaanza na paja.
Mustachi. Shemu, hakika umeumbika. Hata ungekuwa wewe ni mimi, usingeniacha. Sio kipapatio tu, nitakula kila kitu kinachokuhusu wewe.